Unapanga kwamba leo nitafundisha kama semina, lakini unajikuta unaanza kurukaruka tena. Amen. Tutajifunza somo linalosema faida ya dhoruba ya kiroho. Faida ya dhoruba ya kiroho. Kwa anayeandika, andike somo hilo, faida ya dhoruba ya kiroho. Dhoruba ni nini? Wale wanaoishi karibu na ziwa wanafahamu. Ukiwaambia dhoruba wanafahamu kwamba ziwa likichafuka au bahari ikichafuka, mtu akiwa ziwani huwa mawimbi yanakuwa yanapiga kama una mtumbwi, yanaupiga mtumbwi. Ule mtumbwi ukikaa vibaya unaweza ukazama. Kwa hiyo ile machafuko ya mawimbi baharini au ziwani, wakati huko kwenye ziwa tunaita ni dhoruba. Sasa katika hali ya kawaida, dhoruba katika maisha ya kila siku ni zile changamoto, ni ile mikiki mikiki unayoipitia, ule ugumu unaokutana nao kwenye maisha yako, hiyo ni dhoruba. Unapanga mipango haiendi, unapanga mambo hayaendi, unafikiri ufanye hivi linakuja tofauti, unashangaa kila kitu kimebadilika. Maana yake mtu aliyeokoka maisha yake yamesongwa na dhoruba kila wakati. Sasa mtu aliyeokoka anapitia majaribu ya kila namna. Majaribu kwa kawaida huwa tunaona kama yanagusa. Niliwahi kusema ukipita kwenye migodi pale Kahama pale kuna mgodi mmoja unaitwa Buzwagi. Ukiwa unapita pale unaenda Singida, unaenda Dar es Salaam, unaenda wapi, utaona upande wako wa kushoto kuna mlima mkubwa. Taa zimefungwa, kuna mlima mkubwa pale. Ule mlima haukuwepo kabla yake, palikuwa tambalale kama ilivyo sakafu hii, na lile eneo lilikuwa ni mbuga. Kwa hiyo palikuwa tambalale, maji yalikuwa yanatuama tambalale kabisa. Ila kwa sababu ya kutafuta dhahabu, ule udongo wote waliuchimba kutoka chini, ikatengenezwa milima, imetengenezwa na mwanadamu akiwa anatafuta kitu cha thamani ndani ya ardhi. Sasa na sisi tuliookoka, dhoruba zinapokuja, mambo makubwa yanainuka. Maana yake ile ni michimbo inayochimbua wokovu ulio ndani yako uweze kutoka katika moyo. Lengo lake kachomolewe kale ka kitu ka thamani. Ka dhahabu unaweza kukuta ni kadhahabu kadogo sana, ka kipande kadogo sana. Ukichukua kipande cha dhahabu kama kokoto umekuwa tajiri. Lakini angalia milima walioitengeneza kwa sababu ya kutafuta kipande cha dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaa, wokovu ni unaweza ukauangalia kama ni kajitu kadogo, lakini kana thamani kubwa. Kwa hiyo dunia na Mungu wa dunia hii huwa anatamani akatoe kalipowekwa ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhoruba ni changamoto, majaribu na matatizo, mateso, mashaka yanayokufuatilia ili kukuondoa katika mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha ya Mkristo kuna nyakati za utulivu. Unakuwa kila hata ukipiga moyo tu haleluya, maana umeshatulia. Yaani kila kitu sema oh, asante Yesu. Kila wakati oh, jina la Bwana litukuzwe. Oh, shalom. Kwa sababu una utulivu ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nyakati za dhoruba zinainuka. Nyakati hizo zikiinuka, nazo zina sifa zake. Ile mioyo ya haleluya inabadilika. Baada ya kusema oh haleluya, ukasema oh, Mungu wangu nisaidie. Kuna mabadiliko yanajitokeza, ni wakati wa dhoruba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna nyakati za utulivu, lakini pia kuna nyakati za dhoruba. Dhoruba ya kiroho si upepo wa kawaida, bali ni kipindi cha changamoto kubwa. Kuna changamoto nzito, majaribu, mateso, mashaka na vita ndani ya imani.
Unashangaa vita inakuwa kubwa ndani ya imani, sio kwa upepo tu ka kawaida kawaida hivi. Yaani wakati wa somo la asubuhi mwalimu aliuliza swali akauliza kwamba hivi leo tungeambiwa tutupie kwenye tanuru la moto, nani angekubali? Sufuria tu likiwa limechemka jikoni, tunatafuta vya kulibebea. Sufuria tu lililowekwa kwenye moto pale limechemka, lina maji, ulikuwa unapika kaugali. Sasa ukimaliza kukasonga kaugali, unajua nikilishika hili litaniunguza, unatafuta vya kushikia. Sasa utupiwe kwenye moto huo huo, yani itakuwa tayari zito ambayo yani sio rahisi kuyahimili kwa akili za kawaida. Kwa dhoruba ya kiroho sio ya mchezo. Na wengi huwa tunatamani kweli majaribu yaje, lakini yaje ya kawaida kawaida. Ni kweli Mungu anatujaribu, lakini sasa mimi amezidisha mpaka amefikia hatua hii. Hiyo ndio Mungu anachokifanya. Hiyo ndio dhoruba. Sio dhoruba huku unaona kwamba hapa nitatokea hapa tayari, hapa nikifanya hivi tayari nimeshajinasua. Dhoruba inakuwa haina mlango wa kuona kwamba hapa nitapita. Unajua kuna nyakati sisi tunapita kwenye magumu na kwamba hey, kweli ila ikitokea hivi nitafanya hivi. Akija nitamwambia hivi. Asiponielewa hapa nitafanya hivi. Akishindikana kabisa, si nitachukua kajitu fulani nikampa. Sisi tuko tumemalizana naye. Asinitishe naye, eh? Na mimi na maisha yangu Bwana. Hiyo sio dhoruba mpendwa. Dhoruba inakuja unakosa hata pa kugusa. Kutamka unaliona kabisa hili nikilitamka limeniharibia. Nikisema hivi tayari nimeshavuruga. Yaani nikifanya, yani nikisema unasema si nisema, ukisema hivyo ndio wamekufunga kabisa. Ukisema ndio utakuwa umeshaharibia kabisa na ndugu zako. Unakosa la kufanya. Hapo ndio unabaki wewe kama wewe. Sasa hapa nifanyeje? Itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo unaanza kuwaza itakuwaje? Biblia inatuonyesha wazi kuwa dhoruba si ishara ya Mungu kutuacha, bali mara nyingi ni sehemu ya safari ya kutuimarisha. Na mara nyingi sasa sisi Wakristo huwa dhoruba ikiinuka huwa tunawahi kusema kwamba Mungu, mbona umeniacha? Anasema hata Yesu aliomba, Mungu wangu mbona umeniacha? Na mimi nimwambie Mungu, Mungu mbona umeniacha katika taabu? Teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami. Dhoruba imeinuka, pigana nao wanaopigana nami, teta nao wanaoteta nami. Mungu usiniache. Mara nyingi huwa tunafikiri kwamba Mungu ametuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 23 hadi wa 27.
Mathayo sura ya 8 mstari wa 23 nitasoma. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Tuokoe, tunaangamia.
Ndio.
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Enyi wa imani haba?
Ndio.
Mara akaondoka, akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni nani? Huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Bwana Yesu asifiwe sana. Dhoruba iliinuka, wanafunzi wakaanza kutapatapa, wako na Yesu ndani. Mara pengine Biblia inasema walianza kusema kwamba si kitu kwako sisi kuangamia. Dhoruba imeinuka. Walianza kutumia akili zao za kawaida kwa ajili ya kujiondoa kwenye dhoruba, haikuwezekana. Na kwenye mkesha tuliona kwamba sehemu kubwa ya wanafunzi wa Yesu walikuwa ni wavuvi, watu wazoefu wa dhoruba, wamekaa baharini miaka mingi.
Kina Petro hata shule hawakuenda. Hello. Yaani walipozaliwa baba yao Zebedayo, kina Yakobo, kazi yake ilikuwa ni uvuvi. Yaani wao walipozaliwa tu wanafundishwa kushika nyavu, kushika makokoro. Masuala ya A, E, I, O, U hayamo kichwani. Kazi ni makokoro na nyavu. Ni kujua samaki wanapatikana wapi, muda gani tuingie baharini kuvua. Siku hiyo wako wanavuka ng'ambo, bahari imechafuka. Wakatumia uzoefu waliouzoea wa kuingia kwenye maji, jinsi ya kuokoa mtumbwi. Mara chota maji, fanya hivi, piga kasia kwa namna hii. Haikuwezekana. Kumbukumbu zilizokuja kwamba tunaye Bwana mkubwa, wakamwambia Bwana. Yesu alikuwa amelala. Biblia inasema kwamba alikuwa amelala chini ya mto. Amelala chini ya mto. Vurugu zote zinaendelea, uchafuko wa hali ya hewa. Yesu amejilaza tu. Amen. Yesu amelala. Lakini wakamwamsha. Walipomwamsha akamwambia, mbona mmekuwa waoga? Nasema wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wenye imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, kumekuwa shwari, wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Bwana Yesu asifiwe. Dhoruba inakuja inaondoa kwenye ule ukawaida uliouzoea. Hiyo ndio kawaida ya dhoruba. Wengi tunatamani dhoruba ya kiroho ije, na tunaposikia kwamba majaribu ni mtaji wa kuongeza imani. Kumbe majaribu yaje ili imani yangu ipande. Ila tunatamani lije jaribu ambalo walau unaliweza weza, Kwamba hili jaribu hili ndio nitalifanya. Sasa wewe ni mwanafunzi wa kidato cha 5, halafu ufanye mtihani wa darasa la kwanza. Wanasema tunafanya mtihani ili tupande kidato. Ufanye mtihani wa darasa la kwanza? Utafanya mtihani kulingana na kidato ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dhoruba huwa inakuja yenye uwezo wa kufanya ufanye maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhoruba ya kiroho huwa ni hali ambapo mtu unapitia majaribu makubwa, maombi yanaonekana kama hayajibiwi. Unakuwa kwenye majaribu makubwa, unaomba unaona kama vile maombi hayajibiwi. Yaani unaomba unaona kama vile Mungu hajakuangalia kabisa. Ndio unakuta mtu mwingine amekaa tu hivi, machozi yanatiririka. Nini? Anajiuliza, sasa nitaomba maneno gani? Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli kipindi mateso yamezidi, walikuwa wanalia tu. Mungu anasema, nimekiona kilio cha wana wa Israeli, nimeyaona mateso yao. Lakini dhoruba ya kiroho ikiinuka, unaweza ukapoteza imani ya ndani. Hata amani ya ndani nayo inapotea. Yaani unabaki hata amani haipo. Mpendo Bwana asifiwe. Amina. Naendeleaje? Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu. Unaona hata kama hajasema ila kuna kitu anataka akiseme. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anaweza kuzungumza kitu anakutengenezea mazingira ili umuulize, kwani kuna nini?
Dhoruba ikiinuka, utasema sasa nikimwambia, anazungumza. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Amina. Vipi? Amani ipo? Kwa kweli ipo. Ila unaona kabisa, ila kumbe ndani yake hapanaje? Hakuna amani. Dhoruba imeinuka. Lakini pia dhoruba ikiinuka huwa ni mapambano dhidi ya hofu, mashaka na maumivu. Dhoruba inakuja na maumivu, lakini inakuletea hofu kwamba itakuwaje? Itakuwaje katika hili jambo hili, utafanyaje? Kwa sababu dhoruba ikiinuka, kuna mhubiri huwa anakuja mwingine anaanza kuhubiria kukuonyesha jinsi unavyoshindwa. Yaani unaona kabisa tena maono yanakuja kabisa jinsi ambavyo umeshashindwa, dhoruba imekumeza, una namna utakavyoenda kuporomoka na namna ambavyo utakuwa baada ya dhoruba. Unaona kabisa mkanda, unapewa mkanda. Bwana atusaidie sana. Unakuwa unaona kabisa kwenye mawazo yako, kwa kweli hapa nimeshakwisha. Maana kitakachotokea hapa ni hiki hapa. Yaani mimi ndo, yani ndo basi tena. Unasikia mtu anasema mimi ndo basi tena, hapa ndo basi tena. Sasa naangalia, yani hapa tulipofika hapa, hapa hakuna cha kunisaidia. Hapa itakuwa hivi, hapa itakuwa hivi. Basi mimi ndo basi tena. Ndio hivyo tena. Imekuwa moyoni mwako ndio unaweza kushangaa mtu unamkuta yuko peke yake, ukibahatika kumkuta yuko kwenye chumba chake ametulia. Basi ndio hivyo tena. Hata kama yuko peke yake. Na ukibahatika kumkuta mtu yuko peke yake, hapo ndio utafurahi. Lakini ukisogeza ataacha. Atanijua. Lakini unashangaa ndio basi tena. Ndio nimekuwa hivi hivi. Right, kama Mungu angeweka kamera kila nyumba, akawa anachukua matukio yanayoendelea ndani ya nyumba, akayaweka wazi ya kila mmoja akiwa peke yake ndani ya nyumba, tungesema hakuna mtu mwenye akili timamu. Hello. Watu wanazungumza peke yao ndani ya nyumba, dhoruba zikiamka. Anaanza kumkumbuka baba, kumkumbuka mama. Wakati wa enzi za baba yangu, mama yangu alikuwa ikitokea hivi ananisaidia, lakini nani atakayenisaidia sasa hivi? Ndo basi tena mimi. Ya mwenzenu ndo basi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ashukuriwe Mungu kwa sababu Biblia iliweka wazi wako watu wengi waliopita kwenye dhoruba kama tulivyopita sisi. Ayubu alipita kwenye dhoruba. Yusufu alipita kwenye dhoruba. Mimi naangalia dhoruba ya Yusufu ni dhoruba moja ilikuwa mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuangalie chanzo cha dhoruba ni nini? Nini chanzo cha dhoruba ya kiroho? Lazima tufahamu kwamba dhoruba ya kiroho huwa haiji kwa bahati mbaya. Sio kwa bahati mbaya dhoruba ya kiroho kuja. Kuna sababu kadhaa ambazo zinaweza kusababisha dhoruba ya kiroho itokee. Sasa hapa kuwa makini. Kwa sababu kuna dhoruba nyingine zinatokea unajikuta sisi ndio tumesababisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja, dhoruba ya kiroho inakuja kwa ajili ya kupima imani. Kupima imani. Mwanafunzi hawezi kujua kama mwanafunzi amekuelewa kama hajafanya mtihani. Akiwaelekeza akawaelekeza, anawapa kazi, anza kufanya hii kazi. Ni kupima uelewa. Je, amefikia hatua gani? Sasa imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayotarajia. Sasa unapimwa, je, una uhakika na yale unayotarajia kweli? Au tu ni kwa sababu kuna kafuraha fulani kamekupelekea ukasema kwa kweli namwamini Mungu. Unajua nyakati za kufanikiwa, nyakati za kubarikiwa, nyakati za kuinuliwa katika hali ya kawaida, huwa kila mmoja anamwamini Mungu. Kila mmoja anasimama kumshukuru Mungu.
Unashangaa mtu amesema kwenye jukwaa, tunamshukuru Mungu kwa kweli hivi na hivi na hivi, hata kampeni, halafu akashindwa uchaguzi, halafu akasimama kumshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa sababu nimeshinda uchaguzi. Ni wachache. Kuna kakaangu aliwahi kugombea, akatumia nguvu nyingi na alikuwa na imani, watu wanamwambia yaani wewe utapita lazima. Akatumia gharama kubwa, kuja matokeo ameshindwa. Alikuwa anachukua pikipiki yake anaendesha, halafu anaiachia mikono ya dondoke afe. Na Mungu ameshikilia uhai, hakufa. Unaona? Neno la kushukurani halipo tena. Sasa wakati mwingine dhoruba inainuka kutupima imani. Unapokuwa katika nyakati hizo, bado unaendelea na kumshukuru Mungu? Au ndo unabadilisha maombi? Au unabadilisha mtazamo? Nimesema nyakati za dhoruba watu tunabadilisha maombi. Imani inayumba. Lakini dhoruba, sababu mojawapo ya dhoruba ni kupima imani. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7. Tusome haraka pa.
Sura ya kwanza mstari wa 7 inasema, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhahabu original na dhahabu fake. Sasa tutaitambuaje dhahabu original na dhahabu fake? Moto. Weka kwenye moto, dhahabu fake atayeyuka tu. Alafu dhahabu original inabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna imani original na imani fake. Hello. Imani fake ikipelekwa kwenye majaribu inayeyuka. Yenye byandema. Chai na abilekera. Kwa nini? Ikipitishwa kwenye moto inajichuja. Imani ikipitishwa kwenye moto kama ni feki, mtu anasema hamna. Mungu alisema ujisaidie na yeye akusaidie. Kwa lazima na mimi nijisaidie Bwana. Feki. Feki. Lakini imani iliyosimama inapopita kwenye dhoruba ndipo inapong'ara. Bwana Yesu asifiwe. Dhoruba zinapoinuka, imani ya iliyo original ndo inang'ara. Na dhahabu inapopitishwa kwenye moto, hata ule uchafu uchafu unatoka, inasafishwa. Kwa imani hung'arishwa na majaribu. Imani haing'arishwi na neema. Sisi tunatamani tuwe kwenye neema alafu ndo tupandishe viwango vya imani. Na gari, nyumbani chakula kipo. Ile ukikosa unasema mimi kweli nakutumikia Mungu kwa sababu mbona hiki sina, mbona hiki sina? Unang'arishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dhoruba nyingine inakuja kwa ajili ya kung'arisha imani zetu. Unapita kwenye magumu ili imani yako ipimwe. Lakini pia wakati mwingine huwa ni mashambulizi ya adui. Dhoruba inainuka yakiwa ni mashambulizi, adui anashambulia. Kwa hiyo dhoruba inainuka. Waefeso 6:12.
Sita mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa giza.
Bwana Yesu asifiwe. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Japokuwa dhoruba inakuja tunaiona katika ulimwengu wa nyama, Na wakati mwingine tunaichukulia kama vita ya nyama, lakini sio vita ya nyama hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sio vita ya nyama, ni vita inayotokea kwenye ulimwengu. Unatuma shambulizi, linatuma shambulizi. Unatuma kombora, linatuma kombora. Unatuma kombora, linatuma kombora. Sasa vitani huwa kila mmoja anaingia vitani, hakuna ambaye anaenda vitani anaenda kushindwa. Pepo wabaya wanapokuja kushambulia kutoka kwa shetani, kikao kimekaa kikamchagua wewe, tunakuona unamuweza huyo, na kweli namuweza, ngoja nikashughulike naye. Linatumwa kombora sasa, linakuja kwamba limepewa mamlaka ya kupambana na wewe, na wewe unasema sasa nimesimama kwa Yesu sawa sawa, napambana na nguvu za giza. Unatuma mashambulizi na lenyewe linatuma mashambulizi, kwa hiyo inakuwa ni vuta ni kuvute. Sasa sio nyakati za kawaida, mpaka Yesu anafika wakati anasema kwamba ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Ilikuwa sio mambo ya kawaida. Unajua Yesu wakati anazungumza hivyo alikuwa pia yuko kwenye vita. Yesu asifiwe sana. Anajiandaa pia kwenda kupigana vita kule kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vita vya kiroho wakati mwingine vinakuja, dhoruba inainuka kwa sababu ni mashambulizi ya adui. Sasa kwenye mashambulizi hayo, ukiona kwamba vita vimekuwa vikali ukaamua kunyosha mikono, kwenye vita ni njia moja tu. Vita vikizidi, ukiona umeshinda unafanyaje? Unanyosha mikono, unajisalimisha. Anasema umejisalimisha, njoo sasa tukufundishe, kwa sababu umetufanyia, umetuharibia mambo yetu, mipango yetu, njoo ulipe gharama. Kuna watu wengine nafika wakati wanajisalimisha kwenye ulimwengu wa giza, yatosha. Ukifika kule unaambia sasa uanze kulipa gharama. Lakini kama hauko tayari kujisalimisha, inabidi uendelee kupambana tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuongeza silaha. Hello. Kwa vita wakati mwingine dhoruba inainuka kwa sababu ni mashambulizi. Lakini pia dhoruba wakati mwingine inainuka kwa sababu Mungu anataka kukupa nidhamu. Kuna wakati mwingine kama watoto, mtoto akifanya kosa unamwambia usirudie. Nilikwambiaje? Mara ya tatu, njoo hapa, si nikwambia usirudie ile kosa. Njoo mwanangu, nakupenda. Njoo kaniletee kile kiboko pale. Anasema nisamee baba, nisamee. Lala chini kwanza. Kula vya kwako fye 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 fye. Usirudie. Haya, siku nyingine akitaka kuuliza, niliwahi kuchapwa nafanya hivi, nisifanye tena. Kwa wakati mwingine Mungu anatuacha tunapita kwenye dhoruba kwa sababu ya kutupa nidhamu, ili isifike wakati tukajiinua, isifike wakati sisi tukajiona ni bora kuliko wengine. Mungu anakupitisha kwenye dhoruba ili akuchonge. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna wakati ukifika ukataka kujiinua, Mungu anaangalia. Mwalimu asubuhi atuambia kwamba kuna mtu mmoja, Mfalme Nebukadreza, alipojiinua tu, Mungu alimshusha akampeleka kuishi porini kama wanyama. Aliishi anakula vyakula kama wanyama, anakula majani kama ng'ombe. Kisa kajiinua, kapita kwenye dhoruba, katolewa kwenye ufalme, kaenda porini. Ni kwa nini? Mungu anampa nidhamu, anamnidhamisha. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 12 mstari wa 6.
Waebrania 12 mstari wa 6 anasema, maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie.
Ambaye Bwana anampenda humrudi, na hata kiboko kanapita. Sasa wazazi nyie mnahurumia mtoto wangu atateseka. Acha wewe usimwangalie asiteseke, lakini Mwisho wa siku baada ya kutokuteseka sasa hivi atakuja kuteseka kwenye utu uzima. Unamwacha sasa hivi asiteseke. Huku ni kutesa watoto. Unamwacha asiteseke leo, ila anakuja kuteseka amekuwa mtu mzima, anateseka kwenye maisha yake. Ni bora akateseka sasa hivi baadaye akawa mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe anawapenda huwarudi hata kwa viboko. Hello. Unapita kwenye dhoruba, Mungu anakurudi. Mungu anakurekebisha, anakupitisha kwenye kadhoruba. Ili kama ulikuwa unataka kujiona kwamba wewe ni superior, wewe ni mtu maarufu, wewe ni wa tofauti, unajua kumbe na mimi ni binadamu wa kawaida kama binadamu wengine. Kumbe na mimi napitia magumu kama nayoyapitia wengine. Unajirudi, unamwambia Mungu, naomba unisaidie. Lakini unapomwambia nisaidie, huku ka unyenyekevu kamesharejea ndani yako. Unakuwa unaenda nisiende tena njia nilikuwa nimeienda kwa sababu nilienda nikaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia dhoruba inaweza ikasababishwa na maamuzi yetu wenyewe. Maamuzi yako yanaweza kusababisha dhoruba. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia, tutaenda kusoma kwa wakati wako, kitabu cha Yona. Yona alitengeneza dhoruba yake mwenyewe. Alitumwa na Mungu akakaidi. Kwa yale maamuzi ya Yona ya kukaidi agizo la Mungu la kwenda kutumika mbele za Mungu yakampa kupita kwenye dhoruba. Yaani hiyo huwa ipo tu. Mungu anakupa jukumu fulani, anasema mimi hili sifanyi. Mungu kwa kweli utanisamehe. Kuna watu wanamwambia Mungu, Mungu kwa kweli kwa hili atanisamehe. Anakupitisha tu kwenye pito fulani mpaka unasema mbona nimepita hapa? Kumbe ni wewe mwenyewe umeamua hayo. Na ukasema kwa hili Mungu atakusamehe. Mungu alimwacha Yona akapanda kwenye merikebu. Na Mungu alivyo ajabu, aliacha mpaka amefika katikati ya safari, ili kwamba wazo la kurudi nyuma alipo. Sasa nini kifanyike? Wakitaka kurudi nyuma, dhoruba kali, kuendelea dhoruba kali, tupa shehena, dhoruba kali. Nini tupige kura? Kura inamwangukia Yona. Alafu jamaa alikuwa amelala, anajua kabisa ndo chanzo. Jamaa amelala. Wewe mbona umelala? Wewe yani hatari yote hii inaendelea, wewe bado umelala. Hivi kuna nini wewe? Unajua haya mabaya yote yamewapata kwa sababu yangu. Mimi ndo nimeyasababisha haya. Wewe ni nani? Na unajua mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Wakaogopa. Sasa tunafanyaje? Nitupeni, hizi ndo nimeyasababisha. Wakaanza wakaogopa tena. Kama ni mtumishi wa Mungu, tukimtupa mtumishi wa Mungu itakuwaje? Nitupeni. Wakajaribu kupambana kumuokoa Yona, haikuwezekana. Walivyomtupa Yona alitembelea dhoruba yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafunga siku 3, lakini akamsababisha na samaki akafunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mtu anaweza kupitia dhoruba, dhoruba ameiandaa ikasababisha na wengine wakapita kwenye dhoruba yake aliyoiandaa mwenyewe. Kwa sababu dhoruba ya Yona iliwasababisha na wengine walikuwa na mizigo yao kwenye ile merikebu, ilitupwa ili kupunguza uzito wa merikebu, wakala hasara wafanyabiashara kwa sababu ya mtu mmoja ambaye amekaidi agizo la Mungu. Wakati mwingine tunaweza tukakaidi agizo la Mungu tukasababisha hata watoto wetu wakapita kwenye hiyo dhoruba tunayoipitia. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dhoruba nyingine tunazisababisha wenyewe. Haya. Tunakumbuka somo letu tunasemaje? Somo letu tunasemaje? Somo linasemaje? Sio chanzo. Faida ya dhoruba ya kiroho. Usitoke nje ya somo, twende. Madhara ya dhoruba kwa mtazamo wa kawaida.
Madhara ya dhoruba. Dhoruba inapoinuka inakuja na madhara gani? Taenda haraka haraka. Kwa macho ya kibinadamu, dhoruba huwa ina madhara yafuatayo. Moja, huwa inaleta hofu. Dhoruba inapoinuka inaleta hofu, unaogopa itakuwaje? Na watu wengi wanaondoka kwenye misingi ya imani sahihi kwa sababu ya kuogopa neno itakuwaje. Hilo neno ni zito, ni neno dogo lakini lina uzito sana. Itakuwaje? Mtu anaangalia. Nilisema mwanzo kwamba inapoinuka dhoruba unauona mkanda, adui anakuletea mkanda wa matokeo ya dhoruba kwamba mwisho wa siku umeshindwa kwenye dhoruba hiyo. Maana yake baada ya kushindwa, maisha yalivyokuja kuishi baada ya dhoruba, umeishi maisha ya namna gani? Anakupa picha nzima. Sasa anakuambia chagua. Unaendelea kusimama hapo hapo ulipo au badilishe maamuzi, tutafute mbinu mbadala. Ameshakupa mkanda wote kwamba yani kuanzia sasa yani umeshakuwa maskini wa kutupwa mpaka hapo. Yani ulichokiamua hiki tayari umekwisha. Yani kwanza marafiki zote umewapoteza, ndugu wote umewapoteza, yani umebaki peke yako. Nani atakayekuzika? Itakuwaje siku ukifiwa na mtoto wako? Anakuhubiri mpaka anakufikisha mwisho, unaona kabisa matokeo baada ya dhoruba. Anasema anakwambia haya, fanya maamuzi, chagua. Unachagua kipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa madhara ya dhoruba kwa hali ya kawaida kibinadamu, kwanza ni hofu. Jambo la pili ni kukata tamaa. Unasikia mtu anasema, mimi ndo basi tena. Mimi ndo basi tena. Nimekuwa wa hivi hivi. Kama mtu akipitia changamoto labda akapata kuumia, akapata kuvunjika mguu ghafla, oh, basi tena mimi ndo nimekuwa mlemavu hivi hivi. Matumaini yanafanyaje? Yanaisha. Mtu anakata tamaa. Lakini pia inaweza kupelekea mtu hadi akachanganyikiwa. Unafikiri ufanye hili, unafikiri hili, unafikiri hili, unarundika kichwani, utakuta ila hakuna shida, sawa tu. Unatembea njiani, sawa tu, Mungu ndiye anayejua, sawa tu. Mpaka watu wanamwangalia, ndio fulani. Vitu vimerundikana kichwani, dhoruba. Unakuta mtu anaongea peke yake njiani, anarusha mikono namna hii, basi ukimwangalia anaongea naye, yuko peke yake. Ni dhoruba imeinuka. Lakini kupoteza mwelekeo pia ni matokeo. Ulikuwa kwenye mwelekeo sahihi, baada ya dhoruba kuinuka na yale mahubiri ya kukatisha tamaa, umekata tamaa, ukavunjika moyo, matokeo yako unabadilisha njia. Niliwahi kufundisha nikasema kwamba, nikatolea mfano wa sungura na mbwa. Yule mbwa akaambiwa, sungura amemkamata mkia, akamwambia, umeacha mkia ukakamata mzizi. Sasa mbwa akaachia mkia, akarukia mzizi, sungura akakimbia. Kwa unaweza ukajikuta ulikuwa kwenye mwelekeo sahihi, lakini baada ya dhoruba ukaona inawezekana huku nimepotea njia, nibadilishe njia, ukabadilisha mwelekeo. Ukajikuta unaenda kwenye mwelekeo usio sahihi kwa sababu ya dhoruba kuinuka. Watu wengi wanapotea baada ya dhoruba. Hata watu wa majini wanaofanya kazi ya uvuvi kule, dhoruba ikiinuka huwa inawapoteza wengi. Anasema amepotea, ametokezea kisiwa kingine kwingine kabisa, alifika fikaje huko? Dhoruba iliinuka ikampoteza njia. Kwa maisha huwa jambo likiinuka lililo gumu linakufanya uanze kutapatapa na kufanya maamuzi. Unajikuta unakuja kufanya maamuzi yasiyo sahihi kwa sababu ya dhoruba kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiangalia kwa mtazamo wa kimungu, dhoruba ina kusudi kubwa.
Dhoruba ina kusudi kubwa kwa mtazamo wa kimungu. Sasa tunarudi sasa kwenye kiini cha somo letu. Dhoruba kwa mtazamo wa kimungu, faida za dhoruba kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida zake ni zipi? Dhoruba yoyote ambayo mtu wa Mungu anaipitia huwa haijalenga kuleta shida. Hata Yona japokuwa alipitia kwenye dhoruba aliyoiandaa mwenyewe kwa sababu ya maamuzi yake, lakini ilileta mtazamo, ilileta matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile dhoruba ilimfanya Yona atubu mbele za Mungu. Yeye ndiye aliyesababisha, lakini ikamfanya akatubu mbele za Mungu akiwa kwenye maombi ya siku 3 kavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwisho wa siku ilimsaidia kwa sababu yule samaki alimpeleka kwenda kufanya ile kazi aliyoitwa. Akaenda kumtafutia ng'ambo ya kwenda kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, nauli uliyotoa kwenye merikebu inatosha. Sasa nakusafirisha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dhoruba kwa mtazamo wa kiroho ina faida kubwa, ina makusudi makubwa. Moja, dhoruba huimarisha imani. Dhoruba lengo lake ni kuimarisha imani. Dhoruba inapoinuka inakufanya umtegemee Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Inakufanya akili yako imtegemee Mungu zaidi. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 3. Imani inapojaribiwa huimarika. Sasa unapopita kwenye dhoruba, nia ya dhoruba ni kukuimarisha, kama nilivyosema kwamba kukung'arisha. Imani yako inang'arishwa na dhoruba. Hauwezi ukaniambia kwamba mimi na imani kubwa wakati hujapita kwenye majaribu. Na huwa nasema mara zote, wewe kama ni Mkristo uliokoka na hupiti kwenye majaribu, tuna wasiwasi na Ukristo wako. Hello? Umeokoka, unamcha Mungu. Nini? Yaani wewe nitambalale kwa Yesu, nitambalale kwa Yesu, nitambalale kwa Yesu, nitambalale. Hakuna magonjwa, nitambalale kwa Yesu, nitambalale kwa Yesu, nitambalale. Hakuna misiba, nitambalale kwa Yesu. Yaani wewe kila kitu kinaenda bwerere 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 bwerere. Tuna wasiwasi na imani yako. Anasema mimi nina imani. Wewe kamuulize Elia. Bwana Yesu asifiwe. Kamuulize Elia mwenye imani aliyekutana nayo. Yaliinuka. Kama haitoshi, muulize Ibrahimu. Imani, lakini bado unaambiwa akamtoe mwanao sadaka. Katoto kenyewe ni kamoja. Wasukuma tunasema kamoja tu kama kambegu. Alafu hako kambegu ndo hako Mungu anasema ukaoe. Alafu alikwambia kwamba utakuwa taifa kubwa. Alafu katoto kachinje. Huyu ni Mungu kweli? Yaani kiuhalisia kibinadamu wa sasa hivi nasema hata ningekuwa mimi lazima ningehoji, hivi huyu ni Mungu kweli au ni mwingine? Mungu ana akili kweli au hazimo? Sasa katoto kenyewe ni kamoja, halafu nikachinje, halafu sasa nitakuwa taifa lini sasa? Umri wenyewe umeenda. Mungu naye sasa amezidi. Yaani kwa hali ya kawaida hata ungekuwa wewe leo hii, mimi wanasema ukweli, wewe sifichi. Leo hii watu tunasema kwamba nikitokea hivi mimi niko tayari kupigwa risasi. Tukileta bunduki hapa, tukaweka kwamba simama hapa kupiga risasi, utakimbia. Utatimka mbio. Lakini kwa sababu bunduki haijawekwa hapa, tunasema mimi niko tayari, hata ukiniweka kwenye moto, wewe hebu kakanyage kaa la moto leo halafu uje uniambie.
Imani inapimwa, inajaribiwa, lazima ipitishwe. Wewe kama imani yako tangu umeokoka unapita kwenye mambo ya raha tu, mambo ya mazuri mazuri tu, ya mabaya mabaya hayafiki kwako, tuna wasiwasi na imani yako. Changamoto, hapo ndipo imani inapimwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukakwepa, huwezi ukasoma ukahama kidato pasipo kufanya mtihani. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Faida nyingine, dhoruba hutufundisha kumjua Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Inatufundisha kumjua Mungu zaidi. Mathayo 8:27. Tusomee tena hiyo 27 inasemaje? 8 hiyo Mathayo.
Mathayo 8:27.